Vita ya wasiokufa. Immortals ni viumbe visivyokufa. Kwa hiyo hapa sizungumzi habari ya mashetani tu yanavyopigana vita, lakini nataka nikuonyeshe kwamba wewe namna unavyopigana vita ni tofauti na tunavyojua. Wewe vita yako unayopigana, unapigana vita ya wasiokufa. Sasa vita ya wasiokufa inapopiganwa ni tofauti sana na vita ya wanaoweza kufa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kiumbe cha ajabu sana. Umeumbwa ili usife. Wewe haufi, ila cha moto unaweza kukiona. Haleluya. Na kwa sababu wewe hufi, unachofanya ni unabadilisha tu hali. Yaani sisi tunaposema amekufa, kinachokufa ni mwili wako, lakini wewe huwezi kufa. Kwa sababu hiyo ni vizuri sana ukajua nini unakabiliana nacho ili ikusaidie. Ili ikusaidie. Lengo la somo hili ni kumsaidia Mkristo kuwa na uwezo au mamlaka, kuwa na uwezo au mamlaka, kuwa na uwezo au mamlaka ya kutunza, kuwa na uwezo au mamlaka wa kutunza vile au vitu ambavyo unapewa na Mungu mkononi mwako. Kuwa na uwezo na mamlaka ya kutunza vile ambavyo Mungu analeta mkononi mwako. Lakini pia jambo la pili, kuwa na uwezo wa kupata unachotaka, kile ambacho unajua kwamba kiko ndani ya uwezo wangu. Kile ambacho unajua kiko ndani ya uwezo wangu, kwamba no, mimi ninajua hiki kiko ndani ya uwezo wangu, fedha iko ndani ya uwezo wangu, nyumba iko ndani ya uwezo wangu, lakini siwezi kufanikiwa, na inawezekana hujui sababu kwa nini. Sasa somo hili ni kwamba likusaidie wewe kuanzia leo uanze kupata kile unachotaka, unachojua kabisa kwamba hiki kiko ndani ya uwezo wangu. Fungua na mimi kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 22 mstari wa 25. Ayubu 22 ule mstari wa 25. Ayubu 22 25 mpaka 28. Ayubu 22 25 mpaka 28. Anasema hivi: naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Manake kwa lugha rahisi, huo mstari wa juu na kuonyesha kwamba pesa haitakuwa tatizo kwako na haitakiwi kuwa tatizo kwako. Yaani ukiamua kwamba nataka nifanye kazi fulani, nataka nipate pesa katika hiki ninachokifanya, upate hiyo pesa na uipate kama unavyotaka. Inawezekana. Na mimi ninayeongea mbele yako ni shahidi ambaye Mungu ametutumia maeneo mengi, tunajua tunachosema. Haleluya. Kwa siongei tu nadharia, manake neno la Mungu wakati mwingine unaweza ukaongea kwa sababu ya uzoefu uliosikia Mwakasege anasema. Kwa hiyo na wewe unasimama madhabahuni na waambia hivyo watu, lakini huna uzoefu nacho. Kitu cha namna hiyo hakiwezi kuwa na matokeo hata ukiwa madhabahuni. Hakiwezi kuwa na matokeo kwa watu unaosema, utawachosha tu. Tuko pamoja? Yaani kwa mfano Mwakasege anasimama anafundisha, anasema komboa mzaliwa wa kwanza, alafu unasikiliza na wewe unadaka, unaenda komboa mzaliwa wa kwanza. Sasa sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kabisa, lakini hakiwezi kuwa na matokeo ndani yako kama hujapewa hilo agizo na Mungu. Ulichopewa agizo na Mungu kinakuwa na matokeo kwa sababu ni agizo. Na ndiyo maana we ni shahidi yangu, utasikia kwa namna ambayo hujawahi kusikia, lakini ni vitu vile vile, tunaenda sawa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu Mungu anammegea kwa namna yake. Kwa hiyo anasema Mungu atakuwa fedha yako, atakuwa fedha yako. Kwa hiyo fedha ni kitu kidogo sana. Anasema utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwangaza utaziangazia njia zako. Utakusudia neno au utakusudia jambo, nalo litakuwa kama ulivyokusudia. Yaani ukiamua kwamba ninakusudia mwaka huu kufanya 1, 2, 3, iwe hivyo. Huo ni urithi ulio nao na ni uhakika ambao Mungu ametupa kwamba tuna uwezo wa kuwa na maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo kama Mungu angekuwa hawezi kuyafanya hayo, tusingeandikiwa. Na kwa sababu neno la Mungu ndo ukweli kuliko kitu kingine chochote, ndo ukweli kuliko mawazo yetu tulio nayo. Tuna uwezo wa kutoa opinions zetu kulingana na mazoea tulio nayo, lakini neno la Mungu ndilo ukweli, linachosema ndivyo ilivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa shetani anachofanya siku zote ni kumfanya au kumsababishia mtu aanze kuona mashaka juu ya Mungu ndani ya moyo wake. Aanze kuona mashaka ndani ya moyo wake. Ana Mungu ndani yake, lakini aanze kuona mashaka ndani ya moyo wake. Sasa kwa nini mtu anaanza kuona mashaka juu ya Mungu? Hakuna mtu anayeweza kusema mimi nina mashaka na Mungu, hayupo. Lakini kuna vitu unakutana navyo kwenye maisha yako, ghafla unaanza kuona mashaka juu ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Haya, ngoja nikupe hapa mfano mmoja, alafu utaelewa kitu ambacho najaribu kukuonyesha ili uelewe shetani anachofanya. Anasema hivi, ameniandikia message huyu mtu, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Anasema, mwalimu, Bwana Yesu asifiwe. Amejitambulisha hapa, sitataja jina lake ni nani. Anasema hivi, kwa sasa kuna hali imenyenyuka kwenye maisha yangu. Ninapita kwenye hali inayoumiza moyo wangu kwa kiwango kikubwa mno. Nabaki najiuliza, mimi nimemkosea nini Mungu? Unasikia hayo maneno eh? Nimemkosea nini Mungu? Kiasi kaniacha kiasi hiki. Kiasi kaniacha kiasi hiki. Kwa nini mtu anasema hivyo? Ni kwa sababu haoni chochote kinachoendelea kwenye maisha yake. Tuko pamoja? Yale aliyokuwa anayatarajia hayatimii kama alivyokuwa ametarajia. Kwa hiyo kuna kipindi anajitia moyo kwamba ninajua ipo siku Mungu atafanya, ipo siku Mungu anafanya, lakini anaona hali inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo anaanza kudoubt ndani yake. Na hili ni kila mtu anafikaga kwenye hilo eneo, lazima shetani akupeleke hapo. Na kwa sababu anajua faida ya kufanya hivyo. Tuko sawa sawa? Anasema hivi, nashangaa kwa nini Mungu kaniacha kiasi hiki? Kwa maana kama kuomba ninaomba, ninafunga, natenga muda wa kuombea watu wagonjwa na wengine hata nisiowajua na wenye shida mbalimbali. Kwa huyu ni mtumishi. Tuko sawa? Na wenye shida mbalimbali. Anasema, lakini mimi nilichomkosea Mungu ni nini? Sijui kwa kweli. Nimeomba toba lakini wapi? Nikiomba sisikii chochote, ni mkavu, sihisi chochote. Mbaya zaidi, ameruhusu nguvu za giza zinanitesa kila siku, sina raha. Ninaomba unisaidie mtumishi, labda Mungu atakutumia wewe kunisaidia. Angalia hilo neno, labda Mungu atakutumia wewe. Maana yake hana uhakika. Kwa nini amefika hapo? Mtu ambaye alianza na Mungu na hajawahi kuona chochote kwa Mungu hawezi kusema hivi. Mtu anayeweza kusema hivi ni yule ambaye kuna wakati aliwahi kumuona Mungu. Na hata kama hakuwahi kumuona Mungu, alisikia sana kuhusu huyu Mungu, akahamasika. Haleluya. Lakini mwisho wa siku haoni chochote kwenye maisha yake. Kwa hiyo shetani hili ndilo lengo lake. Kwa nini? Kwa sababu anajua uwezo tulio nao. Anajua kwamba kuna ukweli ukiujua ndani yako, ukaufanyia kazi, wewe ni kiumbe hatari, huwezi kukamatika. Huwezi kukamatika. Anajua. Kwa sababu hiyo ni anakupitisha mahali ambapo ndani yako utaanza kujiuliza maswali, kwa nini? Ufike mahali uone kama Mungu hayuko sana na wewe, bali yuko sana na watu wengine.
Lengo la kuyafanya hayo ni kwamba shetani anachotaka vitu visikae mkononi mwako. Anajua mara nyingi mtu anakuwa na uhakika sana na Mungu pale anapoona Mungu anafanya vitu na vinaonekana. Lakini vitu visipoonekana, anajua nature ya mtu jinsi alivyo. Ndio maana mwimba Mithali anasemaje? Anasema kile kilichotarajiwa kikichelewa, linatokea tatizo gani? Moyo unaugua. Yaani ndio nature ya binadamu, moyo unaugua. Na moyo ukianza kuugua, maana yake anapoteza tumaini. Sasa wale wanaosoma Biblia, fungua na mimi ile Yakobo, uone Mungu anasemaje, alafu uone namna shetani anavyopita mule mule. Nikuonyeshe, sio kwamba ana uwezo sana wa kukushinda, lakini ni kwa sababu ana maarifa. Anajua nini cha kufanya, anajua maeneo ya kupita. Anajua huyu nikipita hapa nina uwezo wa kumdhibiti. Yakobo 1:5-8. Yakobo 1:5-8. Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Kama hujapata naomba unisikilize. Natamani leo tufike mahali fulani. Anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote. Sikiliza basi mtu wa Mungu, achana na Biblia kama hujapata, nasikia karatasi, sikiliza kwanza. Aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote. Pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema hivi, mtu anayesita moyoni mwake asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Anasema hivi. Kwa hiyo shetani anakupeleka mahali ambapo utainua ndani yako mgogoro wewe na Mungu. Yaani ili kule kushindwa kusiwe na ni shetani, lakini kule kushindwa kwangu nianze kumtazama Mungu na kumuuliza Mungu maswali, kwa nini? Kwa sababu hiyo ninapoanza kupigana na Mungu, shetani hana vita tena, anakuwa na amani kufanya anachotaka kufanya. Sasa shetani anafanikiwaje haya? Anajua ni kwa mambo makubwa mawili. Mwanadamu yoyote ana ujasiri wake, lakini ukiweza kufanikiwa kwenye haya mambo mawili umemmaliza. Jambo la kwanza, kwa kumuondolea kile ambacho anajua kiko mikononi mwake. Yaani anajua nimebarikiwa na Mungu kuwa hivi, lakini mbona sioni chochote? Huyo aliyeniandikia message anajua kabisa kwamba amebarikiwa na Mungu kuwa mtu mkubwa, ana uwezo wa kufanya vitu, lakini vitu havitokei. Kwa hiyo ameinua mgogoro na Mungu. Sasa kisanga cha namna hii kukitatua ni kazi ngumu sana, kwa sababu huyu mtu hata ukimuombea huna shetani wa kumkemea hapa. Unanielewa? Lazima unataka kumsaidia upate nafasi, umpatanishe kwanza na Mungu, umuondolee hayo mawazo. Lakini unamuondoleaje wakati haoni chochote? Anaweza akakwambia akasema nimeelewa. Ni sawasawa hata hapa nikiuliza swali, wangapi wanaamini Mungu anaweza kufanya chochote? Wote hapa watanyosha mkono. Niamini ninachosema. Lakini kiuhalisia sasa, nenda kaa naye mmoja mmoja, muulize, ulinyosha mkono saa zile ndugu yangu, hebu naomba uniambie, ni kweli kwamba chochote unachoomba Mungu anafanya? Atakwambia kusema ule ukweli, Mungu hafanyi kila kitu. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Kwani alifanyeje kwa Ayubu? Alipotaka kumvuruga Ayubu, alishindwa kwenye mazingira yote. Akaenda mbele za Mungu akaomba, akasema, Mungu, unataka huyu akukufuru, muondolee alicho nacho. We muondolee tu ambacho anaamini, anapiga kelele, Mungu amenibariki, amenipa hivi, anawaambia watu, muondolee hicho, uone kama imani yake itakuwa vile vile. Mungu akasema fine, nenda ukaondoe. Ayubu anasemaje? Nilikuja bila kitu, nitarudi bila kitu. Ayubu alikuwa anajaribu kuipigana hii vita vizuri. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika yote hayo Ayubu hakutenda nini? Dhambi. Hakumuonea mashaka Mungu. Lakini jambo la pili, shetani anajua unataka kumdhibiti huyu mtu, hakikisha kile ambacho anajua ni haki yake hakipati. Yaani anajua kabisa kwamba natakiwa niwe na ndoa nzuri, hakikisha ndoa haiwi nzuri. Ana uhakika kabisa ana uwezo wa kufanya kazi akapata kitu, akafuga ng'ombe, akapata hela kwa maziwa, Hakikisha apate hayo maziwa yanavyotakiwa. Sisi tunaenda sawa sawa? Yaani matarajio yake, ukivuruga kwenye matarajio yake aliyonayo, umevuruga imani yake. Sasa hivi vitu vinafanyikaje? Hivi vitu vinafanyika kwa njia ya vita. Na ni watoto wa Mungu wachache ambao huwa wanajuaga kwamba sasa niko vitani. Wengi ili ajue kwamba yuko vitani, anataka aone mpaka kuna vitu mavitu yanatokea, Matatizo yanainuka, mavitu yanatokea na nini na vitu vingine. Sasa nakwambia vita za kiroho zinapiganwa kwa akili kuliko kawaida. Kwa akili kuliko kawaida. Na sisi tunashindwa sana, sio kwa sababu hatuna nguvu au sio kwa sababu hatuna uwezo wa kushinda hizo vita. Kila mtu Mungu amempa neema ya kumsaidia kulingana na udhaifu wake. Tunao udhaifu. Mungu hasubiri mpaka utakapokuwa mkamilifu ili akuondolee matatizo kwenye maisha yako. Nisikilize, hujanisikia, narudia tena. Narudia tena. Mungu hasubiri mpaka utakapokuwa mkamilifu ndipo aondoe matatizo kwenye maisha yako. Kwa sababu hivi ndivyo tunavyofundishana kwamba matatizo ili yaishe kwenye maisha yako, hakikisha kwamba umekuwa mkamilifu mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna watu tunajitahidi sana niwe mkamilifu mbele za Mungu ili matatizo yaishe. Na shetani hapo hapo ndipo anapokubana kwamba aha, unasubiri mpaka uwe mkamilifu, ngoja nitahakikisha kwamba uwe na udhaifu. Ule udhaifu wako wewe mwenyewe utakuwa unasema ningekuwa mkamilifu nafikiri ningefanikiwa, ila kwa sababu sio mkamilifu ndio maana siwezi kufanikiwa. Hapo shetani anapiga kigelegele. Lazima ufahamu kwamba kuna neema. Kuna watu Mungu amewasaidia kufanikiwa kwenye maisha haya, hawana chochote cha maana kama ulichonacho wewe. Wewe una kitu kizuri zaidi. Una neema, una hofu ya Mungu kubwa, unampenda Mungu kuliko wao, lakini kama vile Mungu hayuko kwenye maisha yako. Na kuna watu wewe mwenyewe ni shahidi, unamuona kabisa hata hofu ya Mungu haipo, lakini mambo yake yanaenda. Kwa hiyo wengi huwa tunaamini kwamba huyu mtu ambaye hayuko sawasawa na Mungu, mambo yake yanaenda, tunaamini anatumia uchawi. Wengi ndo tunasemaga hivyo. Lakini wengi sana wanasaidiwaga na Mungu. Wengi sana wanasaidiwaga na Mungu. Haleluya. Wengi sana wanasaidiwaga na Mungu. Mimi nimewahi kukutana na mtu mmoja, mke wangu anafahamu. Huyo mtu ni tajiri kuliko kawaida, ni Mkristo. Ni tajiri kuliko kawaida. Alafu tukawa tunazungumza kitu fulani, akanisemesha jambo. Kwa sababu tulikuwa kwenye ile semina, ametuita, kanisa limetuita, lakini aligharamia gharama zote za hiyo semina. Siku ya kwanza tumeanza alikuwepo, siku ya pili alikuwepo, siku ya tatu alikuwepo, siku moja hakuwepo. Siku iliyofuata akawepo, akaja tunapotoka akaniambia, mtumishi, samahani, jana hujaniona, tulipata msiba wa jirani yangu. Kwa hiyo nilikuwa msibani tukachelewa nikashindwa, lakini nilisikitika sana, nikaona ninakosa kitu cha maana. Yule jamaa ni tajiri, mwambie mwenzako ni tajiri. Yaani yule jamaa sio milionea, yule jamaa ni bilionea kama sio trilionea. Very rich. Hata nikimtaja hapa unamfahamu. Kwa sababu wengi ni Mnyakyusa mwenzenu. Jamaa ana hela. Na wito wake yeye ni anajengaga makanisa na nini na vitu vingine. Sasa sikiliza, nilimuuliza swali, sikiliza. Nikamuuliza swali. Nikasema, baba, wewe ni tajiri sana. Kwa nini unakuja kwenye semina kila siku? Na hii tuna watu wengine hapa maisha yao ya chini sana. Akasema hivi vitu unavyovifundisha hivi ni vitu muhimu sana, wangejua wasingekosa vitu kama hivi. Alisema hivyo hivyo. Mke wangu shahidi yuko hapa. Nikamuuliza, sasa wewe kinachokufanya ukae kwenye semina pamoja na kwamba uko busy namna hiyo, kwa sababu hata kikaa na kusikiliza muda wote tu yuko na simu cha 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 cha, alafu atakaa atakuangalia. Baada ya muda anarudi kwenye simu. Baadaye mnakaa ananiambia, hapa walikuwa wananipigia jeshini, nimewasambazia bidhaa fulani. Hapa nilikuwa nazungumza na Ikulu, walikuwa wanataka nipeleke nani yangu kwa ajili ya malipo. Yaani hapo hapo mpo, ameshafanya madili zaidi ya matano, mko kwenye semina. Tuko sawa eh?
Sasa unajiuliza maswali. Kuna jamaa yuko busy anauza mihogo ya kuchemsha. Ukimwambia njoo kanisani, anaona huo muda hana, atakuwa hana hela. Sasa kwa nini huyu yuko busy na yuko kanisani? Akaniambia hao watu hawajui tu, hawajui tu. Alafu akaniambia kitu kingine, akasema, mtumishi, Mungu amenibariki sana. Amenibariki mno. Alafu akaniambia, akasema, lakini unajua huwa namuombaga ombaga Mungu. Huwa naombaga ombaga hivyo hivyo. Mungu namshukuru Bwana, ananisikia. Alafu baadaye akaniambia, lakini natamani sana nijue namna ya kuomba. Naomba unifundishe kuomba. Nikakaa nikatulia. Nikasema moyoni mwangu, amesema anamuombaga Mungu, anampa hivi vitu vyote. Sawa eh? Sasa nani anatakiwa amfundishe mwenzie kuomba, mimi au yeye? Kwa sababu tunapojiona ni watumishi tuko madhabahuni tunafikiriki tunajua kila kitu. Lazima wakati mwingine tuende kwa hao. Sawa, mimi ni mtumishi, lakini we mwenzangu unafanyeje? Sio mtumishi, hujui kuomba. Hata kanisani huji mara kwa mara. Unafanyeje? Si tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo mimi ndani yangu, ndani ya moyo wangu nikaona mimi natakiwa nijifunze kwake. Kama ana uwezo wa kuomba na Mungu akampa akili ya kufungua makampuni, mimi sina kampuni hata moja. Lazima nikajifunze kwake namna ya kuomba. Tatizo letu sisi tunafikiri kuomba kuzuri ni kule fire, moto, fire, bila atakuwa na focus. Kwenye kuomba lazima uwe na focus, lakini pia lazima umjue Mungu jinsi alivyo. Na kwa sababu usipojua Mungu jinsi alivyo itakusumbua. Lakini pia lazima ujue kile unachopambana nacho katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo shetani, moja ya kitu ambacho anakifanya ni kuhakikisha kwamba anamuondolea mtu uhakika wa kupata kile anachotakiwa kukipata. Kwa hiyo mwingine akikaa anajua kabisa, umri unazidi kwenda. Unajua nimepita, nimefanya na kile, nilifanya na kile, nilienda na Chunya kuchimba dhahabu, nilienda sijui na wapi, nilienda na kulima, nilienda na hamna kitu nilichofanikiwa kwenye maisha yangu. Anapopiga mahesabu ya namna hiyo huku ndani, unaposimama leo unapomwambia Mungu anaweza akakupa gari, anakusikiliza. Ndio maana mimi nilijifunza, tunamaliza maji mwilini bure watumishi. Tunafikiri watu wanaelewa, lakini huku ndani huyu mtu anakuambia, mtumishi, yote hayo unayosema mimi nimeshafanyaga hayo. Kama kuomba nimeshaomba, afu masemina nimeshasikia kweli kweli. Nilikutana na mtu mmoja ananipa shida yake, afu ananiambia, anasema hata sijui nikipona sijui nitaponea kwa nani. Akanitajia aliyoenda kwake, akasema nimeenda kwa TB Joshua, nimeenda kwa nani, nimeenda kwa nani, nimeenda kwa nani. Alafu akamalizia akasema nimeona nije na kwako pia. Inawezekana Mungu akakutumia, na hata nikipona sijui nani atakuwa amenisaidia, hajui. Tunaenda sawa sawa? Sasa wewe amekutana na magiant yote hayo, halafu wewe unasimama hapa kama mtu karefu kembamba, unasimama hapa unaanza pokea Yesu anakupa. Wanashangiliaga sana, lakini ni waongo hawa watu, ila sio wewe, yule ambaye hajaja ni waongo. Yaani wanaona kama wanakuwa kama vile wameelewa, lakini uhalisia ni kwamba sio kweli kwamba wamepokea kwa uhalisia. Kwa sababu kuna kitu kingine kabisa unaona hiki kitu hawa watu wangepokea, wangeona matokeo yasiyo ya kawaida. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia ni kweli umeomba na wengine wameanguka, lakini hawajapokea. Kwa nini? Uzoefu aliyokutana nao. Ni sawasawa na mtu ambaye amezaliwa gerezani, amekulia gerezani, sawa eh? Amezaliwa gerezani, amekulia gerezani, alafu unamwambia una uwezo wa kujenga gorofa, atakuangalia tu kwa sababu amekuwa gerezani miaka yake yote. Kuna mtu ananielewa? Sasa angalia Biblia inachotuonyesha, nini tunachokabiliana nacho. Mimi cha kwanza nataka nikuonyeshe kwa nini maisha ni magumu kiasi hiki. Watu wa Mungu, kwa nini tunajitahidi, tunawekeza sana, tunapigana sana, lakini hakuna kitu chochote cha maana tunachokifanya? Ndio maana nikakueleza nikasema, Biblia inasema hivi, okay. Wangapi wanapenda kupata faida kwenye maisha yao? Wangapi? Vizuri sana. Wote. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, kufa ni faida. Wangapi wanatamani faida ya namna hiyo? Okay.
Unafikiri kwa nini? Yaani hata mimi, haleluya, mimi mwenyewe nimeokoka, najua nikifa leo ni mbinguni, tena first class, najua hilo. Lakini siko tayari kufa. Unajua kwa nini? Duniani hapa ni pabaya sana, panachosha sana, ila pana utamu wake pia. Tuko pamoja? Sasa mimi kwangu, kwa nini sitaki kufa? Sitaki kufa kwa sababu nikifa leo naacha nini huku nyuma? Nagundua hakuna chochote cha maana nilichoacha. Kutana na mtu mmoja akasema, hata nikifa leo namshukuru Mungu, niko tayari kufa hata leo. Yes. Wale wanaomsoma mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Myles Munroe, aliwaambia akasema hivi, leo nikifa na kufa nikiwa mtupu, kwa maana ya kwamba kila nilichokuwa nimebebeshwa nimekifanya tayari. Kila maisha niliyotaka kuishi nimeishi. Kwa sababu akiamua kwamba anataka tu akatembea angani, alikuwa na ndege yake binafsi, sio moja. Kwamba tu mke wangu tukapumzike angani, huku duniani hewa nyingi, huku kuna watu wafupi warefu, tunang'ang'aniana twende angani, wanaenda wanapumzika huko. Haleluya. Kwa hiyo maisha yote aliyaishi, alitembea nchi zote za duniani zote, hadi Tanzania alifika, hapo Kenya alifika, na Dar es Salaam alifika, kwa nchi zote. Kwa akasema nimebakiza kitu gani? Akaongea akiwa Kenya, akasema nikiondoka leo naondoka nikiwa mtupu, nimefanya kila ninachotakiwa kufa, na nitajisikia raha nikifa. Haleluya. Nitajisikia raha nikifa. Akafa yeye na mke wake. Na kwa sababu alikuwa amesema sisi tukifa tutakufa wawili, akafa yeye na nani? Mtumishi mwingine wa Mungu akasimama madhabahuni, akaenda nchi fulani, anawaambia, anasema najisikia mwepesi. Unasikia sasa watu wanavyokufaga vizuri eh? Najisikia mwepesi. Akasimama kwenye ibada, akapiga injili, alafu akawaambia watu, jamani, tusipoonana duniani tuonane mbinguni. Yeah, hawaelewi, wanaelewaga basi. Yeah! Alafu jamaa akaenda ofisini kwake, akakaa kwenye kochi, akatabasamu, akafa. Haleluya. Amefanya kila kitu, dunia nzima inamjua. Sisi tunaenda sawa sawa. Sisi tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo nikakueleza nikasema wakati mwingine wengine hatutaki kufa. Unajua kwa nini? Kwa sababu hiyo, sijafanya chochote cha maana. Ndio maana wengine wanavyokufa wanapilipita kweli kweli. Hafi haraka. Unajua kwa nini hafi haraka? Hafi haraka kwa sababu anaona ninakufa naenda wapi? Maisha sijayamaliza. Kwa hiyo kwenye mwili anatamani abaki, lakini roho inasema umefika wakati. Inashika roho tubaki, anasema umefika wakati tuondoke. Watu wa Mungu, tufike mahali tuyaishi maisha yetu kwa ukamilifu, ili ikifika saa ya kufa, kufa haraka haraka, usisumbue watu wengine. Wakati mwingine tufanye kama Waislamu, unakufa saa 1, saa 6 tumezika, tunaendelea na maisha yetu. Cheki sasa wengine huko wamesema he, kwa sababu anaona mbona mtakuwa mmenipeleka haraka, lazima show ifanyike kidogo, au sio? Mnatoka tunaenda kanisani, tukitoka kanisani tunasema baba yake alikuwa na mji mwingine Kimbila, kwa hiyo msafara utaenda Kimbila. Au Kimbila. Na Kiwila na kwenyewe alikuweko bibi, tukamtembeze. Sasa tunamtembeza akiwa amekufa, sio akiwa hai. Ishi maisha yako kwa ukamilifu ili inapofika saa yako ya kufa ufe vizuri. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Nikamwambia mwalimu, nikasema wakati mwingine tunawasumbua tu watu. Unakufa masaa 8. Yaani masaa 8, akali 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 wa moto bado, wa moto masaa 8. Wewe ukiamua kufa saizi ni wa baridi hapo hapo. Tunasema huyu jamaa amekufa vizuri. Haleluya. Sasa unatusumbua tu, akali akali akali.
Mwambie mwenzako ikifika saa ya kufa, kufa vizuri. Usitese watu. Haleluya. Kwa hiyo shetani anachotaka ufike mahali. Na haya anayafanyeje sasa? Anayafanya hivyo kwa sababu anayafanya hivyo kwa kutumia njia za vita. Na sisi wengi tunapigwa sana kwa sababu hatujui namna ya kupigana hizi vita. Sasa ngoja nikuonyeshe haraka haraka. Fungua mstari maarufu sana ambao huwa tunausomaga. Waefeso 6 mstari wa 12. Waefeso 6 mstari wa 12. Nataka nikuonyeshe ambacho unapambana nacho, na nataka nikuonyeshe sasa uhalisia. Kwa nini maisha ni magumu na ufanyeje sasa. Hapo ndipo shetani asingependa ujue. Na ukumbuke nilishakueleza tulivyokuja mara ya kwanza kwamba sisi ni watu tulioko kwenye mission. Mungu ametupa kazi ya kuliandaa kanisa. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu hiyo sasa daka hivi vitu haraka haraka, vitumie haraka haraka, usisubiri, vitumie haraka haraka, daka haraka haraka, vitumie haraka haraka. Jana tulipokuwa kwenye semina tunapomaliza ile kamati walinifurahisha ile kamati, sijawahi kuwa na furaha namna hiyo. Mke wangu anajua, tulikuwa tunataka tuwahi kuja huku, lakini kila mwanakamati anasema kwa kweli, kwa sababu kule tunaenda, huu sasa ni mwaka, tulikuwa tumeenda mwaka huu ni mwaka wa 5 mfululizo. Mwaka wa 5 mfululizo. Kila mmoja sema hapana mtumishi, siwezi kuvumilia. Naomba niseme. Naomba niseme. Mimi ulivyokuja maisha yangu yalikuwa hovyo, lakini Mungu amefanya hivi, nimefungua hiki, nimefanya hiki, nimesikiliza mafundisho, nimefanya hiki. Tulikuwa na mke wangu anafahamu. Naomba nitumie muda mfupi. Yaani mtu anatoa shuhuda mpaka unasema hey, huku ndani, hey, sifuene leo, hey. Kwa sababu tuna haraka, tunatakiwa kwenda mbambo. Lakini ndio hivyo, anatoa shuhuda vitu ambavyo Mungu amevifanya. Na mchungaji anathibitisha, anasema anakumbuka, angesema mke wangu. Anasema yaliyofanyika. Unafikiri kwa nini hatuachi kuwaita? Yaliyofanyika, mimi mwenyewe mchungaji wao nimekulapo hela zao. Amesema mbele yao, anasema huyu wiki alipofanikiwa alileta, huyu alileta, huyu alileta. Kwa hiyo mimi wanavyozidi kufanikiwa na mimi nazidi kupata faida. Kwa nilipoona wanakamati wanasema hivyo, it means watakuwa na ujasiri kuwahamasisha hawa wengine na kuwashawishi hawa wengine pia. Kwa sababu hawa kama hakuna kitu kinachofanyika ni rahisi kusema hamna kitu cha maana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa kwa nini mimi natamani kila mtu afanikiwe? Natamani kila mtu alete ushuhuda wake, ndicho ninachotaka. Sasa kwa nini ni kazi ngumu? Anasema hivi, Waefeso, nataka nikuonyeshe unachopambana nacho. Waefeso 6 mstari wa 12. Nampenda sana huyu Yesu. Waefeso 6 ule mstari wa 12. Mguseguse kidogo mwenzako kama yuko hai. Lakini kama angekuwa anakufa ungejua tu. Angepilipita hapo. Afe kirahisi tu. Waefeso 6 mstari wa 12. Mstari maarufu kabisa ambao huwa tunausomaga. Waefeso 6 ule mstari wa 12. Waefeso 6 ule mstari wa 12. Anasema hivi, sikiliza mtu wa Mungu, anasema hivi, kama hujapata sikiliza. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo Paulo alifunuliwa, alipewa maono, waambie hawa watu wanachokabiliana nacho ni kitu gani. Ni kweli kabisa kwamba Yesu amemaliza kila kitu, lakini wape picha halisi ya kile wanachokabiliana nacho, alafu waambie namna wanavyoweza kukabiliana nacho. Anasema si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kigiriki anasema mapigano tunayopigana sisi hatupigani na watu wa ulimwengu huu. Anasema bali tunachopigana nacho ni hiki kifuatacho. Cha kwanza ni wafalme, cha pili ni wakuu wa giza, cha pili wenye mamlaka, cha tatu wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, cha nne majeshi ya pepo wabaya. Sasa Wengi tunaposoma hivi wanafikiri hivi vikosi huwa vinapigana na kanisa. Havipiganagi na kanisa. Mwambie mwenzako havipiganagi na kanisa. Mwambie vinapigana na Mkristo. Kwa hiyo ukishakuwa Mkristo, hiyo vita ni yako na inakuhusu. Haleluya. Lazima ukoke, eti tunalazimisha. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haya, nisikilize sasa. Macho yawe huku na masikio yawe huku. Haleluya. Hiyo habari mtaipata baadaye. Yaani hapo kuna mtu anatamani aende ili apate kusimulia baadaye. Nikwambie sasa. Huo ubuyu utaupata baadaye. We tulia. Haleluya. Kwa hiyo anaeleza kile ambacho tunapambana nacho. Yaani wewe binafsi unapofungua kagenge kanyanya na karanga, anakuonyesha kile unachopambana nacho. Kwa sababu wengi wanafikiri tunaposema falme, tunaposema wakuu wa giza, anafikiri tunazungumza habari ya Wakristo fulani wenye uwezo fulani special. No. Sikiliza, shetani anakujua vizuri sana wewe ulivyo. Anajua namna Mungu ambavyo amepanga kukusaidia wewe ufanikiwe. Sisi wengi Mungu hajapanga tufanikiwe kutumia vitu vinavyotisha machoni pa watu. Mungu hajapanga iwe hivyo. Mungu anatumia vitu vinyonge. Anapotaka kukufanikisha wewe, anatumia vitu vinyonge. Ili umshuhudie Mungu ni pale ambapo utawaambia watu vitu ambavyo masikio yanawasha. Yaani kuna shuhuda hapa tukizitoa, tuko sawa sawa. Yaani kuna mtu mwingine anatamani anasema, wow, huyu ndio Mungu. Okay, ngoja nikupe mfano. Vipi kwa mfano leo Samia Suluhu mkamwalika kanisani hapa, alafu akamwambia jamani Mungu anaweza. Ngoja niwape ushuhuda. Yaani leo anawaambia hivyo. Ngoja niwape ushuhuda. Yaani mimi amekuwa rais miaka mingapi? Anasema yaani mimi nilikuwa natamani kuwa na gari. Nimeshangaa sana mwezi uliopita mara gari hiyo hapo imekuja. Wewe huo ushuhuda unakugusa? Ndio utasema huyu naye anatuchelewesha tu. Sasa unao ndio ushuhuda, wewe hiyo ni kawaida. Haleluya. Sisi tunaenda sawa sawa. Lakini vipi kwa mfano akaja mtu ambaye we mwenyewe unajua kabisa kwamba lori ya Katere kabisa unajua. Halafu anakuambia bwana, ngoja nikwambie Mungu amefanya. Yaani nimemshangaa Mungu. Nilikuwa sijawahi kutarajia, lakini nimeshangaa Mungu amenipa gari, amenipa Noah. Kwa hiyo kwa siasa hizi mkienda Tukuyu pandeni Noah yangu itakuwa inatoka Ruangwa mpaka Tukuyu. Unajua wewe mwenyewe utaanza kufuatilia. Utasema huu sio ushuhuda, sio wa kweli, ngoja nifuatilie. Kimekuwaje huyu? Kuna mwingine utakubali, lakini kuna mwingine akili inakataa. Sasa hao akili inaokataa Mungu ndo anaotaka kuwainua. Ndio maana Mungu huwa anatumiaga vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo issue sio ninafanya nini. Inawezekana unachofanya wewe ni kitu cha kijinga. Mungu ana uwezo wa kukitumia hicho. Inawezekana unachouza wewe ni nyanya. Mungu anataka kuzitumia hizo kuinua maisha yako. Ndiyo maana vita yako sio ya kitoto. Usishangae falme zinakuja kupigana na wewe unauza nyanya. Usishangae. Kwa sababu wanaweza kujua na kunusa kwamba huyu anakoenda sio kawaida. Ndio maana mtu wa Mungu siku zote unapofanya kitu lazima uwe na uhakika na furaha kwamba Mungu ana kawaida ya kutumia vinyonge. Ninajua Mungu atakitumia na hiki. Sio unaanza kitu unasema sijui kama kitaenda. Sisi tunaenda sawa sawa. Lakini sasa shida ni hii kwamba wengi tunajaribu, unajaribu na kufuga nguruwe lakini hawazai. Yeye anakuwa matasa. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, yeye ndo alikuwa anafanya hivyo. Fuga manguruwe yananenepa huha, lakini hayazai. Lete, wanaambia hivi, wape pumba tu, wapa pumba tu, wanakonda, hawanenepi. Shida ni nini? Kuna kitu anakabiliana nacho. Biblia inasema hamtajenga nyumba wakakaa wengine, hamtafanya kazi za mikono wakala wengine. Lakini kuna ushahidi tosha, nitakuonyesha huko mbele. Kuna ushahidi tosha kwamba vitu vingi tunavyofanya kwa mikono yetu wako wanaokula.
Na kwa sababu neno la Mungu linathibitisha hilo, sio maneno tu ya kufikirika. Haya mambo yanawezekana. Ndiyo maana Biblia inatuonyesha anayetoa fungu la kumi, Mungu ameahidi kumkemea anayekula. Kwa hiyo kumbe anayekula ni halisi. Kwa hiyo kuna wengine sasa wanatoaga na fungu la kumi, lakini bado anayekula anakula. Wewe unafikiri huyu mtu kesho tena ukimwambia toa, Mungu atabariki, unafikiri anatoa? Hawezi kutoa. Hawezi kutoa kwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu hajaona. Sasa sikiliza, tunapozungumza hii nataka nikuonyeshe unachokabiliana nacho. Tunaposema vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunakabiliana au tunapigana na falme. Falme ni nini? Falme ni nini? Falme kwa Kigiriki au kwa Kiyunani, falme inasomeka exousia. Inasomeka exousia. Sasa exousia ina maana hii ifuatayo. Angalia unachopambana nacho, yani wewe vile ulivyo. Wewe vile ulivyo. Exousia. Exousia maana yake ni serikali ya kidikteta. Kwa hiyo, kwa lugha rahisi, wewe unakabiliana na kiongozi ambaye ni dikteta. Sasa ili uelewe vizuri anaposema tunapambana na mamlaka, nenda ukaangalie madikteta wana tabia zipi. Nenda ukaangalie madikteta wana tabia zipi. Anachoamua yeye ndicho mtakachokiishi nyinyi. Kuna nchi fulani kiongozi wao ni dikteta, yani yeye anasimama anawaambia wanaume wote mlioko ndani ya nchi wote mtanyoa nywele kama ninavyonyoa mimi. Ole wako sasa ukamatwe umenyoa tofauti, unanyongwa. Wanawake wote mtatembea mtaani mkiwa mmefunika vichwa vyenu. Haujafunika kichwa unakamatwa, unanyongwa. Huyu ni kiongozi wa kidikteta. Yaani ni kiongozi ambaye akiamua yeye kitu ndicho kinachotokea. Kile anachokiamua yeye ndicho kinachotokea. Hii inaitwa exousia. Lakini kitu cha pili unachopigana nacho, unapigana na mamlaka. Sasa ili uelewe, kwa sababu unisikilize, sisi tunaposoma kwenye Kiswahili chetu hatuelewi vitu vingi kwa sababu Biblia haikuandikwa kwa lugha zetu. Lakini pia wanaotafsiri Biblia, ili uelewe Biblia, elewa utamaduni wa waliokuwa wanaandika Biblia, utamaduni wao ulikuwaje. Kwa hiyo kuna maneno kwetu sisi yanaweza yakawa ya kawaida sana na tusiyaelewe kulingana na utamaduni tulio nao. Kwa mfano, mtu yoyote hapa ukimwambia mfalme hapa, sisi huku kwetu hawezi kukuelewa kuwa mfalme maana yake nini, kwa sababu sisi hatujakuwa kwenye mfumo wa kifalme. Sisi tumekuwa kwenye mfumo wa kidemokrasia. Tunachagua rais, tunaenda sawa? Tunachagua rais na vitu vingine. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaelewa vizuri sana anachokisema. Sasa cha pili wenye mamlaka, tafsiri yake, sikiliza. Anaposema unapigana na wenye mamlaka, tafsiri yake kwa Kiingereza ya kwanza tutaweka kwa Kiswahili. Tafsiri yake ya kwanza ni heavy weight, yani uzito mkubwa. Kwa hiyo hawa wenye mamlaka ni aina ya jeshi ambalo wakija kumpiga mtu huwa wanampiga na kitu kizito. Mwambie mwenzako, wanapiga na kitu kizito. Kwa hiyo hawa sasa, sikiliza, hawa wenyewe kazi yao ni hii, ni kuhakikisha kwamba okay, unataka kupiga hatua ufanikiwe kwenye maisha yako. Watakachohakikisha kwenye maisha yako ni kwamba unapata pigo kwenye maisha ambalo hutasahau, ambalo halitaruhusu uinuke kirahisi. Kwa hiyo wana kawaida ya kutafuta timing, ni pigo gani ambalo tukimpiga nalo litamfanya asiinuke tena. Haleluya. Kwa hiyo hawa wana kawaida huwa wanafanya uchunguzi, ndio maana wanaitwa heavyweight, uzito mkubwa. Wanapokupiga hawakupigi kwa kupapasia, wanapiga kipigo kizito. Ndio maana Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, Alafu anasema Bwana umponya nayo yote. Sasa nenda kaunganisha ule mstari vizuri, kaangalie kwenye Biblia ya Kiebrania anasemaje. Anasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi na mazito na makubwa. Bila Mungu huyu mtu hawezi kuvuka hapo. Kwa sababu mapigo ni makubwa. Kwa sababu shetani anakufahamu. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kutafuta. Anasema huyu ili tumdhibiti asiweze kuinuka tena, tufanyeje? Tufanyeje? Hata kama atainuka, hatakuwa na ile balance kwenye maisha yake. Kwa hiyo wenyewe wana kawaida ya kupiga kipigo kizito, wanakuondolea balance. Unaenda lakini pembeni pembeni, sawa eh? Unafanikiwa sio kwa kiwango kile ambacho ulitakiwa, kwa sababu kuna mahali fulani walikupiga na kitu kizito ambacho hujakaa tena kwenye balance. Na kwa nini wanafanikiwa sana? Ni kwa sababu sisi hatujui namna ya kupigana hizi vita, na kwa sababu namna tunavyofundishana tunaonyeshana kwamba namna ya kupigana hizi vita lazima uwe professional, lazima uwe mtaalamu, lazima uwe na uwezo fulani kiroho, ndipo utashinda hizi vita. Na ndio maana tunapigwa sana, na kwa sababu wengi hawajaelewa kitu kinachoitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kitu gani? Neema ya Mungu ni ustahilisho tunaopewa. Kwa nini Mungu anatupa neema? Kwa sababu alijua kuna maeneo hata tungejitahidi namna gani hatutoboi kwenye hayo maeneo, unless otherwise kuna msaada wake. Kwa wanaweza wakasema huyu pigo analotakiwa kupewa, uwa wazazi wake akiwa tangu mdogo. Uwa wazazi wake akiwa tangu mdogo. Kwa kuua wazazi wake umeondoa balance. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa, sisi ni yatima, sisi ni yatima, wanaenda kwenye maisha yao, sisi ni yatima. Sehemu yao ya ufahamu inaharibiwa. Kila siku mama angekuwepo, mama angekuwepo, mama angekuwepo. Ndio maana sio ajabu kusikia mtu ni mzee ana miaka, mimi nimesikiaga sana, mtu ni mzee ana miaka 70 na yeye anakuja anasema, mimi ni yatima, baba yangu na mama yangu walikufaga zamani. Yaani hajasahau. It means huyo mtu kuna kipigo alipewa na kilikuwa ni cha maksudi kabisa. Kwa hiyo kuna vipigo vinatokeaga kwenye maisha yetu, sio vya kawaida, vinakuwa na malengo. Kuna matatizo yanatokea kwenye maisha yanakuwa na malengo, yanakuwa na malengo. Kuna mwingine anapewa pigo akiwa kwenye uchumba, anapewa pigo moja na huyo mwanaume kiasi kwamba unamsikia huyo amepigwa na huyo mwanaume anaumia. Alafu baada ya muda, sikiliza, baada ya muda anaenda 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 kama vile amepona, anasema namshukuru Mungu sana amenisaidia. Anapata na mume, anaolewa, sawa eh? Anazaa na mtoto wa kwanza na mtoto wa pili na wa tatu, lakini unamsikia, yaani alichonifanyiaga yule mwanaume yule, Mungu anajua huko huko aliko. Lakini sasa hiyo ameolewa tayari. It means kuna balance wamemuondolea kwenye maisha yake. Amepigwa na kitu kizito ambacho hata sahau. Haleluya. Kuna mwingine anakuwa kwenye biashara, anadhurumiwa, halafu hasahau milele. Huko tulikokuwa, mke wangu anafahamu, huko tulikokuwa kuna mzee mmoja, yaani yeye kila mtumishi akienda lazima aombe kukutana naye. Sasa siku moja, ile mara ya kwanza tumeenda, mchungaji, mtumishi naomba nionane na wewe. Sasa unaona, mzee huyu nikimwambia hapana hata ajisikia. Niambia okay mzee, haina shida, tuonane. Akaanza kunisimulia. Kanisimulia we. Yaani nimeshasahau alichoanzia. Kwa sababu ni mengi. Na Wakristo hawawezagi kuweka summary. Ukimwambia ongea kidogo kwa summary, hai, anataka akusimulie. Nilitoka nikajikwaa kidole, nilipojikwaa kidole baadaye kitovu kikaanguka, baada ya kitovu. Yaani anataka yote akuambie, anaamini akikuambia yote ukamuelewa utaondoa matatizo yake. Sasa mchungaji baadaye akaja, wana akili sana hawa watu mno. Akaja, samani mtumishi njoo mara moja. Nikamwambia ngoja nimalize moja na mzee. Akasema dakika moja tu mtumishi unarudi. Akaniambia we ingia ofisini, huyu mzee hamalizi leo wala kesho. Tukaingia ofisini. Akaniambia sasa ngoja nikwambie. Nimesema hivyo kwa sababu namfahamu.
Hakuna mtumishi ambaye hajajaga hapa, hajamsimulia tatizo lake. Alafu akaanza kuniambia, ili unielewe kitu ambacho ninasema, nitakwambia kitu alichokuambia. Hajasema hivi, anasema yeye amesema hivyo hivyo. Ehe, hajasema hivi. Anasema, akasema sasa hayo ndo anayosimuliaga miaka yote. Haleluya. Sema samani mtumishi, mimi zamani nilikuwa nafanya kazi Stamico. Sasa mjomba wangu wakaja akaniambia acha kazi tukafungue kilimo. Nikaondoka kule, nikaacha kazi nzuri tu mtumishi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nawafungulia geti. Ameacha kazi nzuri, ndio alikuwa anafungua. Kwa hiyo alikuwa gatekeeper. Haleluya. Sema mwaka wa kwanza tukalima nyanya na vitunguu, zikapatikana hela, hakunipa mjomba hela. Hiyo ilikuwa ni mwaka 80 na hata sijazaliwa. Anasema anasimulia mambo ya mwaka 81. Anasema lakini kabla ya hapo mwaka 79 tukavuna tena mara ya tatu, hakunipa. Basi nikaamua kuondoka. Sasa maisha yangu yamekuwa magumu mtumishi, kwa hiyo naomba uniombee ili Mungu anisaidie. Unajua kabisa huyo hata ukiomba unamaliza maji mwilini. Haleluya. Issue ni nini? Sikiliza, sio kwamba ni mjinga. Sio kwamba ni mjinga. Yaani maana yake ni kwamba kuna kipigo alipigwa na hawa wenye mamlaka. Sasa nitakufafanulia vizuri baadaye hawa wenye mamlaka ni wakina nani na wanafanyeje. Alipigwa kipigo kizito ambacho hajakisahau mpaka leo. Na neno la Mungu unajua linasemaje? Linasema sahau mambo ya kale. Haleluya. Msiang'ang'anie mambo yaliyopita. Si ndio? Msiang'ang'anie. Je, Bwana hatafanya jambo jipya ambalo mtaliona? Kwa hiyo hawa wanahakikisha kwamba wanakupiga kwa namna ambayo utoki hapo. Ukiwa kwenye ndoa, wanahakikisha kwamba mke wako anakufanyia kitu ambacho husahau. Mko kwenye ndoa lakini husahau. Mke wangu alifanyaga hivi. Mume wako anakufanyia kitu ambacho husahau, ingawa mko kwenye ndoa. Kiasi kwamba hata mkiwa na amani, mmekaa mmetulia, linakuja hilo wazo, lakini aliwahi kufanya hivi, ambalo sasa hata akikufanyia kosa dogo linakuwa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu sio mara ya kwanza, kuna mwaka uliwahi kupigwa. Kuna mtu anaelewa kitu najaribu kusema hapa? Kuna mtu anaelewa kitu najaribu kusema hapa? Hawa ndio unaopambana nao. Lakini pia hawa wanaitwa ni viongozi ambao wana haki ya kutawala. Haki ya kutawala kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ni viumbe ambavyo vinapotaka kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu lazima vitafute haki ambayo itawasaidia kutawala na kuzuia na kudhibiti maisha ya huyu mtu. Sasa mambo mengi tunayowaombea watu, mengi tunayowaombea watu, tuna deal na vitu ambavyo vina biblical ground, vitu ambavyo shetani ana haki. Kumbuka, sizungumzi hapa habari ya laana, sijui umelaaniwa, laana, vunja laana za ukoo. Mimi sizungumzi hivyo. Mimi nataka nikuonyeshe zile vita za kawaida unazokutana nazo kila inapoitwa leo. Haleluya. Lakini ili kundi la tatu, wakuu wa giza. Wakuu wa giza wanaitwa kosmokrato kwa Kiyunani wanaitwa kosmokrato. Hawa wakuu wa giza wana sifa moja ifuatayo. Kosmokrato maana yake, nisikilize. Kosmokrato maana yake ni kiumbe ambacho kimefaulu, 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 kimefaulu kwenye eneo la kusababisha maumivu kwenye maisha ya mtu. To inflict pain wanasema. Kwa hiyo hizi ni aina ya roho, lakini pia na watu. Humu pia kuna watu ambao wanatumiwa. Yaani wanapelekwa shule, wanasoma, wanasomeshwa na wanafaulu na wanafanya mitihani. Na shule yao wanayoisoma ni namna ya kusababisha maumivu kwa mtu. Yaani anasoma ili afaulu kusababisha maumivu kwa mtu.
Hizi roho ndivyo zinavyofanya. Zinaenda shule ili uweze kumuumiza vizuri mtu ufanyeje. Kwa hiyo mpaka inafaulu inajua kwamba okay, ukitaka kumuumiza mwanongi fanya kitu fulani. Ukitaka kumuumiza mtu fanya kitu fulani. Kwa hiyo wamefaulu. Na ndio maana kuna wachawi, sio wachawi wote. Hawa wachawi tunaopambana nao huku mtaani, ambaye yuko bize, anaenda anakuwekea sijui njia panda, anakuwekea sijui nazi imeandikwa Kiarabu, au ni wachawi wa shamba ambayo kabisa unaweza ukaona na nazi hii hapa. Hao ni wachawi wa shamba, tena uwezo wao ni mdogo, hata kuoga hawajui. Haleluya. Ni wa shamba. Kwa sababu hawa wachawi tunaopambana nao humu mtaani wengi, ili akuroge wewe, sikiliza, ni dhaifu sana. Ili akuroge wewe lazima akatafute mkia wa mjusi, jino la kenge, sijui mkono wa konokono, achanganye ndo akuroge. Lakini nakwambia kuna wachawi ambao wamequalify kwenye hilo eneo. Yaani yeye anaweza akatokea tu hapa, huyu hapa, alafu akakutazama tu hivi, ile kukutazama tu hivi ndo amekuroga tayari. Sasa nenda ukapambane na uchawi huo sasa, huo ambao unajua kabisa alikuletea na mapera. Alindwa alila manga jabi. Polero bona alila manga jabi lero. Polero lero inongo jali ngafufijo. Unajua kabisa umekula na mapera. Unajua kabisa na mapera nimefanyaje? Mbona hiyo simple? Lakini huyu hujui amefanya nini. Haleluya. Na nini amekutazama tu hivi alafu tayari amesharoga. Nenda sasa ukapambane na uchawi wa namna hiyo. Sasa hao ni wachache. Haleluya. Hao ni wachache sana, wanakuwa wame qualify, wamesoma, anajua nini anaweza kufanya. Lakini haimaanishi kwamba hao wanaweza kukushinda. Lakini pia tuna uwezo wa kudili nao. Hawa wachawi wengine, ili yeye aweze kuruka usiku, lazima awe na ungo, sawa eh? Lazima awe sijui na mkia wa ng'ombe. Au nasema uongo? Uliza mchawi aliyeko hapa, atakwambia ukweli. Kama yupo hapa, muulize kwamba anachosema eti ni kweli. Awe na mkia wa ng'ombe, ashike sijui na pembe la ng'ombe, sijui apake na unga. Ule unga inawezekana wakati mwingine ni mifupa ya binadamu na ya wanyama wanapaka. Wewe unaona kama vile tu amepaka chaki, zile sio chaki. Anakuwa amepaka ile ni mifupa wakati mwingine. Kwa hiyo alafu anaenda anaimba anaimba, ndio anaweza kutoka kwenye mwili akapeperuka kwenye ungo akaenda kuroga. Tuko sawa? Na kuna mwingine hawezi kutoka kwenye mwili, anatoka mzima mzima, anafunga mlango kwichi kwichi, wakomewa, anafeka na kufuli, alafu anaenda uwanjani, anazunguka pale, anapanda kwenye ungo, ana take off. Lakini wako hao sasa wataalamu, yeye hahitaji chochote. Yaani yeye anaamua tu, sasa nataka niende sehemu fulani, ameshafika hilo eneo. Sasa ukikutana na huyu sasa, ndo hawa wakuu wa giza sasa. Ukikutana na huyu sasa, hawa ni shughuli, wanahitaji ujuzi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Hawa sasa ndio ambao vichawi vilivyoko huku mtaani vikishindwa, kina hasira na wewe, kikishindwa kinaenda kuomba msaada kwa hawa. Anaambia haina shida, ni nani? Aha. Sawa, enga moja yake jo Marita. Haya, limeisha hilo. Anakaa tu, Marita, anaita Marita, Marita, unatokea kwenye skrini yake. Anajua unaishi wapi. Haleluya. Anajua unaishi wapi. Hasubiri usiku. Yaani anasubiri umeamka umekunywa na chai. Sema mwache anywe na chai. Unakunywa na chai, alafu ghafla sha unapishana naye njiani na kuangalia tu hivi. Alafu sema kuanzia leo huyu nimemaliza kitu fulani. Ndio imeisha hiyo. Ndio unaenda kwenye maombi, unaomba, piga kelele, hakuna kitu kinatokea. Na ndio hapo wengi sasa tunaanzaga kuona kama vile Mungu hasikii sawa sawa, au Mungu haoni. Hakika Mungu anaona na Mungu anasikia na Mungu anataka kutusaidia. Na ndio maana wewe ndani yako unaye Mungu Baba, unaye Mungu Mwana, unaye Mungu Roho Mtakatifu, na amekupa kila kitu cha kukusaidia wewe kushinda hizi vita.
Kwa hiyo hawa tunasema evil beings who have mastered a certain skill in inflicting people and their environment. Yani hawa wana uwezo wa kusababisha majanga, wana uwezo wa kusababisha magonjwa kama ya mlipuko, vipindupindu. Hivi vipindupindu vingi sana ni vya kutengenezwa. Unanielewa? Sijui kipindupindu, sijui corona. Hivi ni vitu vya kutengenezwa. Ndo hawa wanaofanya vitu vya namna hiyo. Umesikia corona iliyokuja saizi? Umeisikia? Haina dalili kama za zamani. Hii ni mbaya sana. Anasema wewe akimpata mtu tu akiwa dhaifu ni dakika 5 tu kwisha. Haleluya. Hey, Yesu tusaidie. Alishatusaidia. Hata watengeneze ya kufa ndani ya sekunde moja. Mimi sitakufa. Sijui wewe kama utakufa. Kwani ile ya kwanza wewe ulikufa? Ila tu tunasema tu watu wanakufa, watu wanakufa, wewe sio watu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Wewe ni zaidi ya watu. Kwa hiyo sisi tunapambana na vitu kama hivi na madudu kama haya. Sasa angalia. Sasa angalia. Nimalize hivi. Nimalize hivi. Hapa ndipo ambapo wako wanaojua hizi siri lakini hawawezi kukwambia. Narudia tena. Wako wanaojua hizi siri lakini hawawezi kukwambia. Kwa sababu duniani ili ule maisha, ukijua siri ya kitu baki nacho wewe. Ukiwapa watu wengine siri huna kitu tena. Kwa hiyo wako wanaojua kabisa, wamemaster hii skill. Wamemaster kabisa namna ya kukabiliana na haya madude. Wanajua, lakini hawawezi kukwambia. Yeye atakwambia tu Jumatano ijayo tutakuwa na ibada ya kukabili wenye mamlaka. Hakikisha hauji mikono mitupu. Ili uweze kupona, hakikisha kwamba at least sio chini ya 200,000 unakuja nayo. Sasa una matatizo. Utaacha kuuza mpunga wako. Utaacha kuuza maharage yako, unateseka namna hiyo. Nimekusomea mtu ambaye ameniandikia asubuhi, si nimesoma message mliokuwepo. Anasema niko tayari kutoa chochote na kufanya chochote ili mtoto wangu apone. Mke wangu, si tuna uhitaji mkubwa sana. Sinaweza nikamwambia hapa kwamba okay, tuma milioni 3 mtoto wako atapona. Sinaweza nikamwambia hivyo. Haleluya. Haleluya. Lakini hatutafanya hivyo wala hatuwezi kufanya hivyo. Ndio maana nimemwambia tunakuja mwezi huu wa 7. Hakikisha uwepo kwenye semina. Kwa sababu ninajua kitu ambacho Mungu ametupa kwenda kukifundisha kwenye hilo eneo. Ninajua kabisa kinamhusu na huyo kijana, na nina uhakika 100% atafunguliwa. 100% nina uhakika, ninamjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mimi lengo langu ambalo Roho Mtakatifu amenipa huku ndani na ndilo ambalo ninalisimamia, nasimamia hiki kitu kwa maana ya kwamba Mungu akusaidie. Mungu akusaidie kuelewa na kupokea ili tuweze kutoka salama. Kwa sababu vita unayopigana wewe sio ya kitoto. Unapigana na mavitu ya hatari. Unapigana na dikteta niliyekwambia. Unapigana na hawa wanaopiga kipigo kizito. Unapigana na hawa ambao wenyewe wamejifunza namna ya kusababisha maumivu kwenye maisha ya mtu. Lakini pia unapigana na majeshi ya pepo wabaya, sio pepo mmoja. Wewe upambani na pepo mmoja. Wewe unapambana na majeshi ya pepo. Sasa kwa sababu huyaoni haya kwa macho yako, ndiyo maana wakati mwingine huwezi kuelewa kitu ninachosema. Lakini kama Mungu angekuwa anatufungua macho tukaweza kuona tunachokabiliana nacho na Mungu anavyotusaidia, mimi ninakwambia kila siku tungekuwa kwenye magoti kumwambia Mungu asante. Lakini kwa sababu hatuyaoni haya, tunaamini wakati mwingine kusipokuwa na matatizo basi shetani hajaamua kuleta matatizo. Hujaelewa? Hujaelewa. Biblia inasema wanapodhani kwamba kuna amani ndipo uharibifu uwajiapo. Unaposema namshukuru Mungu saizi ndoa yangu ina amani, yaani hawa ndo wanatengeneza kitu cha kukupiga nacho ambacho hutasahau. Yaani baba nani nafu wiki hii Yaani wiki hii hata amewahi kurudi nyumbani. Namshukuru Mungu yale maombi tuliyoomba kanisani Jumapili. Namshukuru Mungu. Anasema hajatujua huyu. Kwa sababu hizi vita tunazishinda kwa kupigana, sio kwa kukimbia. Lazima ufight. Mwambie mwenzako lazima upigane. Haujapigana hauko salama. Mwambie tena, haujapigana hauko salama. Yaani hizi vita huwa haziishi kwa sababu umesema Mungu nihurumie. Haziishi kwa staili hiyo. Zinaisha kwa sababu umepigana. Ndio maana neno la Mungu linakuonyesha nini unachokabiliana nacho na linakuonyesha namna ya kushinda. Kwa nitakuonyesha huku na nikuonyeshe namna ya kupigana hizo vita. Alafu tufanye hapa. Na wala sio vitu vigumu kama tunavyofikiri. Unajua mambo mengi ya kiroho Yesu alishayamalizaga. Hivi unajua? Kwa hiyo sisi namna tunavyoyafanya ni very simple, tunatakiwa tufanye. Lakini sisi tuna complicate mambo mengi. Yaani tunayafanya yawe mazito sisi wenyewe. Ndio maana mhubiri anasema Mungu amemuumba mtu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Maana yake Mungu ametuumba, ametupa njia rahisi sana ya kufanikiwa. Lakini sisi tumeweka mavumbuzi mengi sana. Mungu anatuambia ukiamini na kukiri tayari umeokoka, si ndio? Lakini sisi tunakwambia, tunasema hapana, ili uweze kuokoka lazima utimize sheria yote. Lazima utimize sheria yote. Unamuuliza hiyo sheria ni ipi? Unasali siku gani? Hiyo ndio itaamua kwamba upate wokovu au usipate wokovu. Umebatizwa vipi? Maji gani? Hii ndio inatimiza sheria yote. Unafunga mara ngapi kwa wiki? Timiza sheria. Haya mavitu ndio yanayofanya tuendelee kuwa watumwa. Kwa sababu Mungu aliyaona haya mavitu tangu kwenye Agano la Kale. Aliona haya mavitu hayawasaidii watu kumfuata yeye. Aliona yale mavitu yanazidi kuwafanya hao watu wawe mbali na Mungu. Akasema lazima niwatafutie njia iliyo rahisi. Moja tu, kwa imani ninapokea, umemaliza, umeshapokea. Amini, ukiamini ndani ya moyo wako litakuwa la kwako. Full stop. Lakini sisi hatukubali hivyo. No, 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 no. Lazima ufike kiwango, ili uweze kufanikiwa, lazima ufike kiwango cha kuomba kwa muda huu. Hapo ndipo kuna vitu unaweza ukavikabiliana navyo. Sikiliza. Unaweza ukakabiliana na chochote cha giza ukiwa na huyu Yesu, ukimwamini huyu Yesu, ukibebwa na huyu Yesu. Na kwa sababu Biblia inakuonyesha kwamba sio wewe unayepigana, ila ni Kristo. Anawaambia wanafunzi wake, anawaambia sikilizeni. Mkuu wa ulimwengu huu anakuja. Mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ulimwengu ni nani? Maana yake falme. Shetani amefungwa. Yeye mwenyewe alimfunga Yesu. Anaposema mkuu wa ulimwengu huu anakuja, ili uelewe, nenda utakutana na kitu kwenye Danieli. Anapoenda kwa Danieli, malaika anamwambia sikiliza, mkuu wa Uajemi, si ndio? Anazungumza habari ya wale wakuu wawili. Kwa hiyo kuna master principal. Maana yake kuna mkuu mmoja ambaye yeye anatawala ulimwengu mzima. Lakini pia wako walioko chini yake ni wafalme. Kwa kuna mfalme aliyeko Mbambo, kuna mfalme wa hili eneo. Yeye tunasema ni mwangalizi, overseer. Anajua ni nini kilichoko. Kwa hiyo anaamua, anasema, anaongea na walioko chini yake, hawa wenye mamlaka. Anawaambia, ninaona hapo Mbambo kuna semina. Na ninaona kuna mama mmoja ameanza kuelewa. Na akielewa, akilishika hili na akalifanya, atafanikiwa sana. Hakikisheni kwamba afanikiwi kwenye hilo. Ghafla wanakuja wanakupiga na kitu kizito. Wanakupiga na kitu kizito. Alafu wakikupiga na hicho kitu kizito, hao wanaopiga na kitu kizito, wakikupiga vile wanakukabidhi kwa wakuu wa giza ambao ni watu wengine. Ndio maana sio kila uliye karibu naye ni mtu sahihi kwako. Wengine ni maagent, hata wao hawajijui. Tunaenda sawa sawa? Wengine ni maagent, hata wao hawajui, kwa sababu shetani hajui kila kitu. Kwa wana uwezo wa kumtumia mtu aliye karibu na wewe Alafu wakamwambia hebu kaa karibu naye, we kaa karibu naye tu, sisi tutajua nini cha kufanya. Alafu uko karibu naye, unajua huyu tunasali naye, unamsimulia mambo yako. Wakiutazama moyo wake yeye wanaona kile kilichoko kwako, wanaona huyu tayari ameelewa, anataka kuanza kufuga kuku wa mayai. Sasa hakikisheni mnampiga na kitu kizito. Una fight, una fight, unapata mtaji, unafungua. Alafu baadaye kinatokea kitu, kuku wanakufa, uliweka 200 wanakufa 150. Haleluya. Mama mmoja alikuwa anafuga kuku, nilikupaga hapa mfano. Mama mmoja alikuwa anafuga kuku, akaniomba siku moja, akasema, mtumishi, naomba uombee kuku wangu, nimewalisha sana na nazidi kupata hasira. Mume wangu nilikuwa nambembeleza sana anipe mtaji, sasa ameanza hata kukata tamaa, anasema ndio nini sasa? Nikasema sawa, tutakaa kwenye maombi. Yule mama alikuwa mnyenyekevu sana. Akasema, mtumishi, lolote utakalolifanya mimi ninaamini ninapokea. Baadaye kesho nikamwambia, mama, umeniambia unaishi wapi? Akanieleza. Nikasema tunakuja. Na kwa nini tulienda? Kwa sababu Roho Mtakatifu alituambia nenda. Tukafika pale. Nikasema nionyeshe banda la kuku liko wapi? Makuku yako hivi. Ndani yangu nikajisikia hasira kama vile ni kuku wangu. Nikaingia kule bandani, si unajua makuku wa kisasa hata yakimbii tofauti na wa kienyeji. Kwa nikaanza kuwashika, nawaambia mtataga kwa mamlaka niliyopewa. Ninawaamuru mtataga, mtataga, mtataga. Nawaambia hivyo. Alafu nikasikia wamama huko nje wanacheka. Amepangisha, alikuwa na wapangaji wengine Waislamu, wengine Wakristo, na nyumba kubwa na yeye anakaa hapo hapo. Nikasikia wanacheka. He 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 he. Watumishi wa siku hizi, yaani wameona hamna watu wa kuwaombea, saizi wanaombea kuku. Ndani yangu nikapata hasira. Nikasema Mungu fanya, Mungu fanya, fanya. Ule ni muujiza ambao mimi sijawahi kusahau. Yako mengi Mungu ambayo ametutumia, lakini sijawahi kusahau kwa sababu after all nilikuwa mdogo sana, nilikuwa mchanga sana kiroho. Kwa sijawahi kusahau ule muujiza. Kwa sababu ule mama alinipigia, nilienda jioni kama leo, alinipigia kesho kuku walianza kutaga. Kuna kuku walikuwa wanataga mara mbili, anataga asubuhi, anataga na jioni. Wewe umewahi kuona kuku anataga mara mbili? Baadaye akaniambia, mtumishi, kwa kweli huu ni muujiza, Mungu ni wa ajabu. Ninaomba mtumishi, Mungu akikupa neema hizi siku mbili uje, tuna sadaka yetu. Sasa sadaka nalo kwenda kuchukua nalo gumu. Kwamba ukipata nafasi, hiyo nafasi ipo ha? Kaambia nakuja kesho mama. Sasa hiyo tumechoka kweli kwenye maisha. Choka ile mbaya. Tembea kwa mguu mbali mrefu. Kafika pale yule mama akaniambia, akasema, mtumishi samahani, na hawa majirani zangu hawa mama wameomba tu uombe kwa ajili yao na wenyewe. Nikamwambia aha, sawa. Ni wale waliokuwa wanasema wanaombea kuku, sawa. Alafu nikaanza kuomba, sijui chochote, naomba tu, Baba, na ndoa zao ponya. Nasikia mmoja anasema ndio Yesu. Nikasema yule linamuhusu. Hata sina uhakika, lakini anapoitikia najua huyu linamuhusu hili. Alafu tumeondoka hapo. Sasa yule mama ananiambia, anasema yani wale watu ni wapishi kwa Mungu, lakini wakawa wanasema mtumishi amejuaje? Yani maombi aliyokuwa anaomba, yani amenigusa mimi, hili ndo la kwangu, ndoa yangu haijatulia. Nikasema ningeonana nao ningewaambia ya na maono nilikuwa naona. Naomba usimame. Haleluya. Mungu anatupenda sana watu wa Mungu. Mungu anatupenda sana. Sasa leo nilikuwa naweka msingi. Mwambie mwenzako tulikuwa tunaweka msingi. Mwambie kitu chenyewe bado. Kumbuka tunazungumza namna ambavyo watu wasiokufa, viumbe visivyokufa, namna vinavyopigana vita, ili ujue